Je, Petro alikuwa papa wa kwanza? Leo tunataka tuone uongo huu uliofichwa na kanisa Katoliki likidai kuwa Petro alikuwa ni papa wa kwanza. Waroma bwana wanachekesha sana. Karibu usikie historia hii na uweze kutambua udanganyifu huu. Na huu ni uongo ambao uliazimwa kutoka katika upagani wa Babeli ya zamani. Karibu tuendelee na masimulizi haya. Akisimama katika kilele cha kanisa Katoliki la Kirumi, Papa ni kiongozi wa juu sana. Huyu mtu kulingana na fundisho la Kikatoliki ndiye kiongozi mkuu wa dunia wa kanisa na mrisi wa Mtume Petro. Kulingana na imani hii, Kristo alimteua Petro kuwa papa wa kwanza, ndivyo wasemavyo wa Roma, ambaye kwa upande wake alikwenda Roma na kutumikia katika wadhifa huu kwa miaka 25. Kuanzia na Petro, kanisa Katoliki linadai mlolongo wa mapapa ambao umeendelea hadi leo. Hii ni sehemu muhimu sana ya fundisho la Kikatoliki. Lakini je, maandiko yanatufundisha kwamba Kristo alimteua mtu mmoja awe juu ya wengine wote katika kanisa lake? Je, tunaweza kupata mamlaka yote ya kimaandiko kwa ajili ya ofisi ya papa, kiongozi mkuu kabisa? Je, Wakristo wa mwanzo walimtambua Petro kama papa? Kinyume chake, maandiko yanaonyesha wazi kwamba kulipaswa kuwe na usawa miongoni mwa makanisa na kwamba Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Waefeso sura ya 5 fungu la 23, sio papa kama inavyodaiwa na Waroma. Yakobo na Yohana walikuja kwa Yesu wakimwomba kama mmoja wao angeweza kuketi mkono wake wa kuume na mwingine mkono wake wa kushoto katika ufalme wake. Katika falme za Mashariki, mawaziri wakuu wawili wa serikali wenye mamlaka ya pili baada ya mfalme walishika nafasi hizi. Ikiwa dai la kanisa Katoliki ni kweli, inaonekana kwamba Yesu angeeleza kwamba amekwisha kumpa Petro nafasi ya mkono wa kuume na kwamba hakukusudia kuunda nafasi ya upande wa kushoto. Lakini kinyume chake, jibu la Yesu lilikuwa hivi: mnajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao hutumia mamlaka juu yao, lakini haitakuwa hivyo kwenu. Marko sura ya 10 fungu la 35 mpaka 43. Katika maneno haya Yesu alisema kwa uwazi kwamba hakuna yeyote kati yao aliyepaswa kuwa mtawala juu ya mwingine. Badala yake alifundisha juu ya usawa, akikanusha waziwazi kanuni zinazohusika katika kuwa na papa. Yesu alifundisha zaidi dhana ya usawa kwa kuwaonya wanafunzi wake dhidi ya kutumia vyeo vya kujipendekeza kama vile baba. Neno papa linamaanisha baba, rabi au mwalimu. Akasema, kwa maana mwalimu wenu ni mmoja, ndiye Kristo, nanyi nyote mmekuwa ndugu. Mathayo sura ya 23 fungu la 4 mpaka la 10. Wazo kwamba mmoja wao alipaswa kuinuliwa zaidi nafasi ya upapa linapingana kabisa na kifungu hiki. Lakini Wakatoliki wa Kirumi wanafundishwa kwamba Petro alipewa cheo cha juu kiasi kwamba kanisa lote lilijengwa juu yake. Mstari unaotumika kuthibitisha dai hili ni Mathayo sura ya 16 fungu la 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini tukitazama kifungu hiki kwa muktadha wake, tunaona kwamba kanisa halikujengwa juu ya Petro bali juu ya Kristo. Katika mistari iliyotangulia, Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu walisema yeye ni nani? Wengine walisema ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine wakazani ni Yeremia au mmoja wa manabii. Ndipo Yesu akawauliza, nanyi mnasema mimi ni nani? Hapo Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo Yesu akasema, wewe ndiwe Petro, Petros, jiwe dogo, kipande cha mwamba, na juu ya mwamba huu Petra, mwamba mkubwa, msingi mkuu wa kweli ambao Petro alikuwa amekiri, nitalijenga kanisa langu. Mwamba ambao kanisa la kweli lilipaswa kujengwa ulikuwa umeunganishwa na tamko la Petro, wewe ndiwe Kristo. Na hivyo msingi wa kweli ambao kanisa lilijengwa ulikuwa Kristo mwenyewe, sio Petro. Petro mwenyewe alitangaza kwamba Kristo ndiye mwamba wa msingi. Petro wa kwanza sura ya 2 fungu la 4 mpaka la 8 alimzungumzia Kristo kama jiwe mlilolikataa ninyi waashi, wala hakuna wokovu kwa mwingine yoyote. Matendo sura ya 4 fungu la 11 mpaka 12. Kanisa lilijengwa juu ya Kristo. Yeye ndiye msingi wa kweli na hakuna msingi mwingine, kwa maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka ila ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la 11. Yesu aliposema kuhusu kulijenga kanisa lake juu ya mwamba, wanafunzi hawakuelewa kwamba alikuwa akimtukuza Petro kuwa papa wao, kwa maana sura mbili baadaye walimuuliza Yesu swali kuhusu nani alikuwa mkubwa zaidi yao. Mathayo sura ya 18 fungu la kwanza.
Kama Yesu angekuwa amefundisha kwamba Petro ndiye ambaye kanisa lilijengwa juu yake, na kama mstari ule ungekuwa uthibitisho wa Petro kuwa papa, wanafunzi wangejua mara moja ni nani alikuwa miongoni mwao. Fundisho hili la kwamba kanisa limejengwa juu ya Petro halikuwa hivyo hadi wakati wa Callistus ambaye alikuwa askofu wa Roma kuanzia mwaka 218 hadi 223. Ndipo Mathayo 16 fungu la 18 ilipotumiwa kwa jaribio la kuthibitisha kwamba kanisa lilijengwa juu ya Petro na kwamba askofu wa Roma alikuwa mrithi wake. Lakini tukimtazama Petro kwa makini katika maandiko, inakuwa wazi kwamba Petro hakuwa papa hata kidogo. Jambo la kwanza, Petro alikuwa ameoa. Ukweli kwamba Petro alikuwa mtu aliyeoa hauendani na msimamo wa Kikatoliki kwamba papa anapaswa asiwe ameoa. Maandiko yanatuambia kwamba mama mkwe wa Petro aliponywa homa, Mathayo 8 fungu la 14. Bila shaka kusingekuwa na mama mkwe wa Petro kama Petro hakuwa na mke. Hata miaka mingi baadaye Paulo alitoa kauli inayoonyesha kwamba mitume walikuwa na wake, akiwemo Kefa. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 fungu la 5. Kefa lilikuwa jina la Petro kwa Kiaramu, Yohana sura ya kwanza fungu la 42. Jambo la pili, Petro hakuruhusu watu kumsujudia. Petro alipoingia nyumbani kwa Kornelio, Kornelio alikutana naye akaanguka miguuni pake akamsujudia, lakini Petro akamwinua akisema, simama, mimi mwenyewe ni mwanadamu. Matendo ya Mitume sura ya 10 fungu la 25 na 26. Hii ilikuwa tofauti kabisa na anavyotendewa papa, kwa kuwa watu huinama mbele ya papa. Tatu, Petro hakuweka mapokeo sawa na neno la Mungu. Kinyume chake, Petro hakuwa na imani kubwa katika mapokeo ya baba zenu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza fungu la 18. Mahubiri yake siku ya Pentekoste yalijaa neno, sio mapokeo ya wanadamu. Watu walipouliza wafanye nini ili wapatanishwe na Mungu, Petro hakusema wanyunyiziwe maji kidogo. Badala yake alisema, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 38. 4, Petro hakuwa papa kwa kuwa hakuvaa taji. Petro mwenyewe alieleza kwamba Kristo mchungaji mkuu atakapofunuliwa ndipo tutakapopokea taji ya utukufu isiyoharibika. Petro wa kwanza sura ya 5 fungu la 4. Kwa kuwa Kristo bado hajaja mara ya pili, taji ambayo papa anavaa sio ile iliyotolewa na Kristo. Kwa ufupi, Petro hakuwahi kuishi kama papa, hakuwahi kuvaa kama papa, hakuwahi kuongea kama papa, hakuwahi kuandika kama papa. Kwa uwezekano mkubwa, katika siku za mwanzo kabisa za kanisa, Petro kweli alichukua nafasi ya kuonekana zaidi kati ya mitume. Petro ndiye aliyetoa mahubiri ya kwanza baada ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, na watu 3,000 wakaongezwa kwa Bwana. Baadaye Petro ndiye aliyekuwa wa kwanza kuwapelekea watu wa mataifa Injili. Kila mara tunapopata orodha ya mitume 12 katika Biblia, jina la Petro ndilo daima linatajwa kwanza. Mathayo sura ya 10 fungu la 2, Marko sura ya 3 fungu la 16, Luka sura ya 6 fungu la 14, Matendo ya Mitume sura ya kwanza fungu la 13. Lakini yote haya kwa vyovyote vile, mtu akijaribu kufikiria, hayadhihirishi kwamba Petro alikuwa papa au askofu mkuu wa maaskofu wote. Ingawa Petro anaonekana alichukua nafasi ya pekee kati ya mitume mwanzoni, baadaye Paulo ndiye aliyekuwa na huduma ya pekee zaidi. Kwa mfano, kama mwandishi wa Agano Jipya, Paulo aliandika sura 100 zenye mistari 2325, ili hali Petro aliandika sura 8 tu zenye mistari 166. Paulo alimtaja Petro, Yakobo na Yohana kama nguzo katika kanisa la Kikristo, Wagalatia sura ya 2 fungu la 9. Hata hivyo aliweza kusema, kwa lolote sikupungukiwa na mitume wakuu sana, Wakorinto wa pili sura ya 12 fungu la 11. Lakini kama Petro angekuwa kiongozi mkuu kabisa, papa, basi hakika Petro angekuwa chini yake kwa namna fulani. Katika Wagalatia sura ya 2 fungu la 11 tunasoma kwamba Paulo alimkemea Petro kwa kuwa alikuwa na hatia, maneno ambayo yangekuwa ya ajabu ikiwa Petro angechukuliwa kuwa papa asiyekosea. Paulo aliitwa mtume wa mataifa, Warumi sura ya 11 fungu la 13, ili hali huduma ya Petro ilikuwa hasa kwa Wayahudi, Wagalatia sura ya 2 fungu la 7 mpaka la 9. Ukweli huu kwa wenyewe unatosha kuonyesha kwamba Petro hakuwa askofu wa Rumi, kwa maana Rumi ilikuwa mji wa watu wa mataifa. Tazama Matendo sura ya 18 fungu la 2.
Yote haya ni ya maana sana tukizingatia kwamba mfumo mzima wa Ukatoliki unategemea dai kwamba Petro alikuwa askofu wa kwanza wa Rumi. Catholic Encyclopedia, makala inayosema Peter, inaeleza kwamba mapokeo yalijitokeza mapema katika karne ya tatu kwa imani kwamba Petro alikuwa askofu wa Rumi kwa miaka 25, miaka hiyo ikiwa kama Yerome alivyodhani kuanzia mwaka wa 42 baada ya Kristo hadi 67 baada ya Kristo. Lakini mtazamo huu una matatizo makubwa ya wazi. Katikati ya mwaka 44 Petro alikuwa kwenye baraza huko Yerusalemu, Matendo sura ya 15. Karibu mwaka wa 53 Paulo alikutana naye Antiokia, Wagalatia sura ya 2 fungu la 11. Takriban mwaka wa 58 Paulo aliandika barua yake kwa Wakristo wa Rumi ambamo aliwasalimia watu 27 kwa majina, lakini hakumtaja Petro hata mara moja. Fikiria, mishonari akiliandikia kanisa barua akiwataja wanachama 27 kwa majina, lakini bila kumtaja mchungaji wao. Ni jambo la kushangaza. Picha inayoambatana inaonyesha sanamu inayodhaniwa kuwa ya Petro iliyoko katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Roma. Nimewahi kushuhudia mistari mirefu ya watu wakisubiri kupita mbele yake na kubusu mguu wake. Msikilizaji, kanisa Katoliki ni kanisa ambalo limetumia Biblia kama kinga ya kuficha uovu wake wa kishetani na kichawi. Kanisa hili, ndugu msikilizaji, linamuhararisha na kumtangaza eti Petro ni papa wa kwanza, ili hali katika Biblia hakuna jambo hilo wala fungu lolote la maandiko matakatifu lisemavyo hivyo. Jambo ambalo napaswa kujifunza ni hili: Petro na sanamu yake iliyo hapo katika kanisa kuu la Waroma si Petro wa kwenye Biblia, bali ni sanamu za Wababeli, sanamu za washirikina ambazo zimevikwa majina ya watakatifu, na mojawapo ni hiyo ambayo imevikwa jina la Petro. Ndugu msikilizaji, kama tunavyoendelea na tutakavyoendelea kujifunza na kutazama siri hizi, wewe endelea kutembelea channel hii ya Maarifa ya Mungu Mtandaoni. Utakutana na audio na video nyingi zitakazoendelea kukuonesha uasi huu ambao umefichwa na ukidanganya zaidi ya watu bilioni 3, watu milioni 3,000 wanaoliamini kanisa hili wakidhani litawapeleka mbinguni. Ndugu msikilizaji, kanisa ni moja tu la kweli katika dunia hii, si Uislamu, si Uprotestanti, ni kanisa la Waadventista wa Sabato lililosalia kutunza amri 10 za Mungu, ikiwemo na Sabato ambayo hata Waislamu wanaoelekezwa kwa njia ya Korani waliigeuza na kuipinga kwa sababu ya biashara. Na ndiyo maana katika Korani yote hakuna siku ya Ijumaa kama siku ya kusali, ila wanaambiwa wasali siku ya Sabato, yaani Jumamosi. Sura ya 2 ya Korani aya 65 na 66 utakutana na ukweli huu. Dini zingine hizi ni dini ambazo zimefata ukafiri na mapokeo ya wanadamu na zitawafanya watu wasipofundishwa na kufunuliwa uongo ulioko huko wanakokuamini watapotea. Nami niliye mtumishi wenu nimejitoa kuzitangaza siri hizi ili watu watakaovutwa kuyasikia mambo haya waokolewe kwa jina la Yesu. Ninakuombea nawe uendelee kuniombea. Neema yake Bwana Yesu Kristo itufunike sote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.